So dakta mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja siku hii ya leo kwenye kipindi cha Tamrini. Shukrani za dhati mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Kumbuka mtazamaji, unaweza fuatilia pia kipindi hii kwenye mtandao wa kijamii. Ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Lensa Odingo atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Mtazamaji, siku hii ya leo tuko naye Kevin Osindo ambaye ni mshirikishi wa kanda ya shirika la ICM ambaye atakuwa atatusaidia tu kudadafua kwa kina swala zima la vijana na ubunifu wakati huu ambapo ni msimu wa likizo ambapo kila kijana sasa hivi yuko likizoni. Je, wanaweza tumiaje fursa hiyo ili kujiendeleza ama ili kuendeleza sekta hiyo ya ubunifu? Hayo yote tutakuwa wenye kudadafua na Kevin atakuwa mwenye kutusaidia kuingilia kwa kina swala hilo. Karibu sana kwenye studio zetu Bwana Kevin.
Nashukuru sana.
Na ni msimu wa likizo na umeona kuwa ni jinsi gani vijana wanaweza kujisaidia ili kutumia muda huu kuleta taji ama kujiendeleza katika sekta yao ubunifu.
Nataka kushukuru sana. Tumekuwa na shule zimekuwa pale sasa zimefunga. Na unajua wazazi wengi sana tunapenda kupeleka watoto shuleni, tunaachia walimu huko. Sasa tumepewa nafasi ya kukaa na watoto wetu nyumbani. And especially the youth wale wako colleges, wale wako high school. I think tuko na nafasi kubwa sana kama wazazi kukaa na mtoto wako sasa. Upate nafasi ya kutambua ni skills gani ama ni talent gani kijana yako iko nayo. Na sasa hivi kuna vikundi mbalimbali zimeanzisha, kuna internet kwa mtandao. Watu tunaweza tumia nafasi tujifunze skills tofauti tofauti mbali na zile za shuleni. Kama sasa hivi kama kijana yako anapenda kucheza mpira, uko na nafasi mzuri sana, unaweza mpeleka pale kwa uwanja. Acting nimepita pale kama kwa theater pale. Hii nafasi kubwa sana kwa sababu sasa tumeweka vitabu kando, tutumie nafasi hii na ni muda kidogo sana tuweze kutambua vipaji tofauti watoto wetu wako nazo. Na wakiwa pale kwa mtandaoni ama wakiwa pale kwa internet pia social media ni pia kuna adhari kubwa sana. Maana yake usipoangalia mtoto anafanya nini kwa mtandao, utajipata pia anafunzwa na ulimwengu maneno mengine ile haitamsaidia ama inaweza kuja kuwa maneno mabaya baadaye. So hii ni nafasi nzuri sana kwa wazazi kama sisi wenye tunakaa watoto wako shuleni, tuanze kujua watoto wetu, na pia wale vijana wamemaliza zile skills ulikuwa umesoma shuleni, zile talent ulikuwa unafikiria uko nayo. Ukiona kama hapo kuna photographer wengi sana hapa town, umeona vijana wanajaribu kupiga watu picha, wale wa kuimba wanaimba. So ni nafasi kubwa sana, na kama wakati wa Christmas hata pia nimeona na ule mnaita waheshimiwa wanaweka tournament za mpira pale, kucheza mpira pale. So ni wakati, kwa sababu hao vijana wako na nguvu mingi sana ndani yao, na wasipotumia ile nguvu, ile jasho ishe ndani yao, utapata wanaitumia kwa wanaitumia vibaya sana.
Kabisa.
So ni wakati mzuri sana tuangalie, tuongeleshe vijana wetu na wazazi.
Tutaongelelea swala la usalama mtandaoni hapo baadaye na pia swala la teknolojia, lakini nataka tulegeze kamba tuangalie vijana wao hasa, kwa sababu swala la ubunifu ndio sasa wengi wameachana katika sekta tofauti ya labda kutafuta ajira ama kujitafutia mtaji katika maeneo tofauti. Lakini wakati huu ambapo ni msimu wa likizo, je, vijana wana nafasi gani ya kuonyesha ubunifu wao wakati huu wa likizo?
Ndio nimesema tuko na nafasi kubwa sana, vijana kuna nafasi kubwa sana kukuja pamoja, ni kuangalia ni mikakati ipi ama ni area gani wanaweza jifunza mawili matatu. Kama mmoja ni mwimbaji, kama ni kuchora, ni wapi wanaweza fanya hizi skills. Ni pale kanisani inatupatia nafasi kubwa sana. Na unajua sasa kama tuko vijana kwa nyumbani, tusipowapatia mwelekeo tutakuwa tunawaachilia, manake ako na nafasi ya kukimbia kwa njia. Utapata wengine wanatumia nafasi hii kwenda kufanya kama
Hakuna muda mwingi wa kufanya mambo tofauti.
mambo tofauti, ameingia kwa matatu, na hiyo pia ndio wakati unapata wengine wanaanza kutumia madawa. So ni vizuri tueleze vijana, hii muda uko nayo ni muda ukuwe self discover, ujidiscover ni nini unaweza fanya kama kijana, kama ni kuimba, kama ni kucheza mpira. Ni wakati mzuri sana ujiitie mkutano wewe mwenyewe na pia mzazi, mpaka tukue na mwelekezo, mzazi, coaches wale wako pale nje, viongozi wa kanisa, tushikane pamoja ndio tuwapatie mwelekeo. Sasa ni nafasi tumepewa kuliko kuachia walimu shuleni, lakini sasa sisi tukae na watoto wetu.
Ni vizuri hata umeleta swali la wazazi na walimu. Wakati huo sasa wametoka kwa walimu wakakuja kwa Wazazi. Je, jukumu la wazazi ni ipi sasa hivi ili kuboresha ile ama kuwapatia ile nafasi nzuri ama muda nzuri wa kujionyesha ama kuonyesha ile ubunifu wao?
Nikilinganisha wazazi wetu na wazazi wa sahihi, wazazi wetu walikuwa wanatupatia nafasi ya kujidiscover wenyewe. Lakini sasa hivi unataka kila mtu, kijana akuwe ni daktari, kijana akuwe ni engineer, kijana yako unalazimisha kijana kufanya ile kazi, hata courses ndio unapata tukuja kwamba masomo, unalazimisha kijana kufanya ile course hapendi, ndiye ataenda achukue ile cheti na akurudishie pale. So mimi ninge challenge sisi wote, wote walimu, wazazi, tuwapatie vijana nafasi. Kama anapenda kupiga kelele, jiulize huyu ni msanii? Kama anapenda kukimbia kimbia, huyu ni mtu tunaweza peleka aende akimbie mbio. Kama ni mtu anapenda kucheza mpira, ni nafasi tuko na nafasi mzuri sana wapeleka wacheze mpira. Sasa mimi hivi nafikiria it is a very nice time ya creative skills zile, na unajua sasa hivi tukisema masomo peke yake, mambo yamebadilika sasa hivi. Watu wale wanalipwa vizuri sana wale watu wako na talent.
Kabisa.
So tuwapatie nafasi, ukae na mtoto pia wewe uongee naye uone ni kipi mtoto ako nayo inborn anaweza ifanya itamsaidia huko mbeleni. Kuna mtu amefanya a whole journalism course, lakini unapata anakuja anafanya photography peke yake, ile anapenda ni picha peke yake. Sasa ninge challenge wazazi tusiseme mimi nataka mtoto wangu afanye hii kwa sababu nilifanya hiyo kosi. Wacha mtoto aseme nataka kufanya hii, na pia wewe uangalie ni challenges zipi akitaka kufanya hii skill ama akitaka kufanya hii career, ni challenges gani zinaambatana na hiyo area.
Na nini nanapenda, Waswahili wanasema kipendacho roho dawa.
Ndio hiyo sasa.
Naam.
Yeah.
Tuelekee swala la teknolojia. Teknolojia ni swala ambalo kwa kweli imeonekana imekithiri sana miongoni mwa vijana. Je, teknolojia inaweza kusaidia vipi ili kuboresha ama kukuza ile ubunifu katika vijana?
Nitatumia mfano kama ule YouTube man. Anaitwa nani huyu na huyu jamaa kurusha mkuki. Amejifunza kutumia YouTube.
Yego.
Yes. Lakini pia teknolojia iko na madhara yake.
Naam.
Kitu inaweza kuwa mzuri lakini isipokuwa na control inakuwa na shida sana. Kuna wakati nakumbuka former minister Matiang'i alikuwa kuja akasema kuna sites inatakana to block watu wasiweze kupata. Ukienda kwa nchi kama I think ni Qatar, huwezi piga simu ukitumia WhatsApp.
Naam.
Manake wame control. So hiyo mtandao ni mzuri sana lakini pia iko na madhara yake. Manake mtoto akishakuwa na simu itakuwa vigumu sana mzazi kufuatilia kila wakati, na wazazi wengi sasa hawajui mambo ya mtandao. Hata anza kuangalia pale IP address, hata anza kuangalia pale ni sites gani huyu mtoto amevisit, ameenda kuangalia, na anaweza jifunza mengi. Kama ni upishi, kama ni kukimbia, kama ni productive activities, anaweza jifunza mengi sana. Lakini sasa akishatoka hapo, manake pia ako na nafasi ya kuongea na watu wengine huko nje, ako na nafasi ya kuongea na watu wenye hujui wako wapi, ambapo wanaweza kuwa kumlua huyu mtoto akajipata kwa madawa na hivyo. So mimi ningependa tutumie mtandao, watoto watumie mtandao, lakini tukue na control. Ujue mtoto wako anaangalia ni nini. Usichukue tu simu unapatia mtoto. Ukuwe unaangalia, unafuatilia, nimempatia simu ni nini, ni nini alikuwa anaangalia ama ni nini anajifunza kwa kulingana na maybe kama kwa siku unapata nafasi unaenda unaangalia mtoto amepitia nini, itakusaidia. Lakini ukimwachia utapata mtoto ameenda anaongea na watu wengine huko nje ambapo atakuletea shida kubwa sana.
Nikilifuatilia tamko lako hilo, kuna baadhi tu ya wazazi ambao labda huwa wanatumia ile mtindo ili kuwafanya watoto wakue, tunasema kukua busy, yani kujitenga, aonekane tu anafanya shughuli fulani, asikuwe anasumbua. Je, unawaambia nini wazazi kama hao?
Human mind zetu ni vile una train. Mtoto ukilia umpatie simu, si tunamsaidia. Kuna vitu mingi sana unaweza saidia mtoto. Na hiyo akiona akilia unampatia simu, ataona sasa wakati wote nikilia nikitaka kitu mama atanipatia. Mama atanipatia. Inatakana ukimpatia simu iwe ni nafasi ile, kama mko na masomo hiyo wakati. Kama ni mambo anataka kuangalia games, mko naye pale mnaangalia. Mimi ningewaambia wale wazazi wanaachilia mtoto hivyo hivyo ni kuweka mtoto kwa shida kubwa sana. Manake akianza kuongea na watu wengine, ile mtandao iko na mambo mengi sana.
Akianza kuongea na watu tofauti huko nje itakuwa vigumu sana ku control. So ni vizuri tukue na nafasi, kama wazazi tuchukue nafasi, tukue tunajua tunaweza limit mtoto wetu ku access vitu hazitakani.
Ulikuwa umegusia suala la vipaji na kutambua vipaji vya vijana mapema, hususan wakati huu wa msimu wa likizo. Je, unamsihi nini mzazi ambaye anakutazama sasa hivi jinsi ya kutambua vipaji kwa haraka ama mapema?
Mtoto unavyokuwa naye, kwa maana anasema itafika wakati fulani mtoto afike shuleni, aende shuleni, utajua huyu anaweza fanya nini.
Naam.
Kama ni mwimbaji, utajua huyu anaweza imba. Mimi ningependa tu kuambia wazazi kama mimi, tusiwache watoto, tusiachilie watoto wakuwe nafunzwa na shule peke yake ama wafunze na ulimwengu.
Naam.
Kama mtoto wako unajua ni anapenda mpira, na sasa hivi najua kuna tournament mingi sana zinachezwa, isikuwe ni Governors Cup, MPs, any tournament, tuweze kuchukua watoto wetu na tuwaweke pale, ndio ukiona akikimbia hivyo, hata akikimbia hivyo, hiyo nguvu ikiisha, atakuwa anaweza kuwa mtulivu.
Naam.
Uimbaji, film and TV, kuna vitu mingi sana, upishi, kuna activity mingi sana zinaendelea Krismasi, na hiyo ni nafasi mzuri sana upeleke kijana. Ukimkalisha nyumbani tu haumsaidii. Peleka kijana ile unafikiria, huyu anataka kuimba, jaribu mpeleke pale kuna kwaya. Huyu anataka kucheza mpira, jaribu mpeleke pale kwa uwanja. Hata nenda naye. Mimi napenda mpira, mambo FC sana. Utapata nikipata nafasi ndani nichukue kijana yangu niende naye kwa mambo FC, ndio ajue sasa mpira. Hii dadi akitoka nyumbani anaenda mambo ya mpira. So itampatia ile pia ile tamaa, itampatia ile encouragement, atakuwa na ile kusema ninataka kwenda kufuatilia kujua mengi kwa mambo ya mpira. Manake sasa hata kwa mambo ya mtandao, nikirudi kwa ile mambo ya mtandao, ukienda pale YouTube kila wakati ukiwa na wewe mtu kama sisi wasomi, tunaangalia mambo sana speech, mambo sana na mambo na graduation.
Naam.
Ukienda pale uweke tu utype tu uweke pale any character, itakuletea speeches ama itakuletea graduation. Inamaanisha hata ile kompyuta yako imesema huyu mtu area zake ni hizi. So utapata wakati mwingi sana ukisaidia binadamu mwambie wacha tuangalie maneno ile inafaa. Tutaangalia mambo ya talent, skills, acting, music and name them. Itakuwa mzuri sana kwa watoto wetu kuliko waachilie hivyo.
Naam. So dakta kabisa, nataka tulegeze kamba tuangalie swala la ajira. Imekuwa kizungumkuti tangu vijana wa kizazi cha Gen Z kutwaa katika maeneo tofauti kufanya maandamano. Unahisi tangu wakati huo mpaka sasa masuala yao ambayo yalikuwa wanailalamikia yamesikizwa ama yametekelezwa, na unahisi nini kama taifa ama kama serikali yanapaswa kuifanya ili kuendeleza tu ama kukuza tu ile nia ya vijana ambao wanaonekana kuwa na ari sana?
Ndugu yangu, mimi niko mambo ya mtihani. Tunasomesha vijana college. Kama hii mwezi peke yake nimekuwa graduation 10. Vijana wanamaliza diploma, wanamaliza degree, wanatoka huko nje. Ile challenge kubwa sana tuko nayo, na mimi nita challenge serikali. Tumejaribu kupatia vijana wetu elimu. Tumewapatia elimu, tumewapatia mwelekeo, lakini ile nafasi ya kazi ile hatujaweka zile nafasi za kazi kuajiri watu. Kama hii kupeleka watu nje kidogo, mimi natafutia nafikiri serikali ingetengeneza mikakati ya kutengeneza kazi nchini kuliko kwenda kutafuta nje. Area serikali ingeweza kutafuta kutengeneza kazi, tuangalie ni area ipi, like tukiangalia mambo ya sports, how do we create employment within the sports area, football and so on. Sasa tuko na AFCON, tumeambua Rwanda inaweza tunyang'anya kwa sababu hatuna uwanja, na tunashangaa sana. Area kama industrialization, tutasema tutaunda viwanda namna gani? Tuko na technical colleges mingi sana kwa Kenya. I think kuna private na public. Ningesema kwangu kwa mafikirio yangu ningefikiria an industrial park ingekuwa inawekwa kwa kila technical college. Tukiwa na Nairobi Technical hapa, tukiwa na Sigalagala pale, tukiwa na Kenya Coast, tuweke an industrial park, itachukua vijana wenye wametoka college wakuwa wanaingia pale kuajiriwa pale, na wengi wata create employment. So kwa maana sasa hivi vijana akishamaliza certificate, amegraduate degree, anaweka certificate cheti yake pale kando, anakuja kuanza kufanya Kwa hoteli pale, anafungua hoteli yake, anaingia pale, unapata anapiga picha, photographer, wengine anakuwa content creator. Sasa hiyo sio ati ni serikali imemsaidia, ni mwenyewe amesema ni kusurvive ama ni kuhustle, ambapo kuna wasted knowledge sana imeenda huko nje. And ile tujajua ni kama tukuwa na vijana kama 5 million unemployed, na ile mshahara mtu anapata maybe, let's say maybe the minimum salary mtu anaweza pata ni kama maybe 15,000. Utapata hiyo 15,000 multiplied by 5 million, hiyo ni wasted capital tumepoteza because of the idle capacity. So serikali iko na changamoto kubwa sana. Iangalie ni mikakati ipi inaweza wekelea ndio isaidie vijana kutengeneza ajira. Tuko vibaya sana.
Naam, umesema kuwa kuna vijana ambao wako na tajriba tofauti na taaluma tofauti kama ulivyosema kwenye kuwa umefika kwenye mahafala tofauti, graduations mingi. Je, unahisi kuna nafasi za mafunzo maalum kwa vijana wenye vipaji maalum ama vipaji tajika kwenye jamii?
Bado kabisa Kenya tujafikiria, na naona kama pale Nigeria I think creative industry iko vizuri sana. Kuna wakati I think serikali imetembea na content creators imeenda mpaka pale, ilikuwa Amerika, imeenda pale. Kenya bado na hiyo ndio inakuwa challenge kubwa sana. Hii theater tuko nayo hapa hivi, hata ile kuexpose, unajua ingekuwa tunasema kwa kila ward ama kwa kila village tumeweka pale hiyo resource center, au vijana wanaweza act na hiyo content yao inaweza kuwa played kwa tuicheze kwa our local channel, ndio vijana ukishalipa ukisha act ndio itampatia nafasi ya kulipwa, kwa sababu huwezi tu act na ulale njaa. So Kenya bado hiyo mikakati.
Lakini unahisi kuna haja ya kuweka nafasi za mafunzo maalum kwa watu wenye vipaji kama sanaa, michezo na kadhalika?
Iko tunahitaji hiyo sana, manake hiyo ndio itatusaidia kusolve hii shida ya unemployment. Manake nimeona kina Lolani Kalu wameenda huko mashinani huko hivi wameanza kujaribu kidogo, tukiweka kila mahali. Unajua sasa sio kazi mpaka tukae kwa ofisi sisi wote. Maybe pale kwa ICM ukipata Kevin ametoka, maybe nimefanya pale miaka 20 ndio nitoke. Sasa kama ni miaka 20 huyu dadangu atapata muda upi?
No.
Sasa ndio akuje apate pale kazi. Lakini kukuwa na kazi tofauti tofauti zile za creative art inaweza tusaidia vizuri sana. Na sasa tunakaa nyumbani, naona kuna vipindi tofauti tofauti zinakuja jioni, ukishamaliza mpira tunatazama mpira. Tukipata hiyo acting, hiyo creative art inaweza tupatia ajira kubwa sana kwa vijana wetu, na hata kwa nchi itatupatia mapato.
Kabisa, inaweza fungua uchumi na kupanua. Naam, katika msimu huu wa likizo tumeona kuwa kwenye baadhi ya familia kuna shughuli tofauti huwa zinaendelezwa, ikiwemo sherehe kadhaa ama mashughuli tu ya familia. Je, unahisi kuna aina zipi za shughuli ambazo zinaweza kuendeshwa wakati huu ili kunufaisha kijana katika masuala yake ya ubunifu ama kujifunza mafunzo maalum, swala kama hilo? Je, unahisi kuna shughuli gani familia wanapaswa kuendesha ili kijana anufaike sana?
Hiyo ni swali mzuri sana. Nimeona kama tukiweza, unajua ile shida tuko nayo, tukishamaliza hizi sherehe tu wanaenda wapi? Kama hizi mpira tuko nazo tunafanya tournament Christmas, hizi kwaya tunakuja kucompete December. Wakishamaliza ni ile hatuna end goal. Ukishinda amepewa ile 10,000 zake, ameenda hivyo. Tungekuwa na mwelekeo, wakishamaliza hivi wataingia mahali fulani, kama vile umesema kuna creative art industry mahali. Wamemaliza kuimba hii kwaya, sasa tutaendelea nao mpaka hii mwaka ishe, ama wataingia mahali fulani. So kwa familia, hata kwa familia tusingoje mpaka serikali ikuje tusaidie. Tunaweza anzisha kama competition kwa familia. Kama mtu na acting, nimeona vijana wengi sana na acting.
Kabisa.
Lakini ile changamoto kubwa sana tuko nayo ni Kenya hatuja impress ile acting, hatuja impress ile creative art. Ndio kwa maana hata kwa msanii utamuita mtu anataka kuite uje ukuwe MC, anafikiria hata kulipa na chakula. Lakini anafikiria hata kulipa na chakula, na hiyo ni kazi, kazi uko pale.
Naam.
Lakini unaona kina Churchill wamejaribu kidogo, wamepatia vijana pale, nimeona kina demo wa Facebook pale wamejaribu. Sasa kampuni, unajua pia kampuni inataka following.
Naam.
So kampuni kuja kuassociate na huyu kijana ni kwa sababu maybe ako na watu wanamfuatilia kwa mtandao hapa nchini na uko nje. So kwa familia Ukiona mtoto ako na nafasi yote, tunaweza anzia hizi talent kwa familia, kama ni mtu wa kuswim, kama ni mtu wa kuogelea, kukimbia, kuimba, tunaweza anza nazo kwa familia, ndio sasa tumpeleke shuleni ama tumpeleke kwa hizi competition ambapo itamsaidia huko mbeleni.
Naam. So dakta, kuna mikakati gani halisi ambayo tunaweza ifanya msimu huu wa likizo ili kuhakikisha kijana amenufaika sana ama manufaa ya likizo hii imemkumbatia sana kijana?
Kijana wenye tuko nao sasa hivi, kuna wale wamemaliza shule, wale wanangoja kuingia chuo. La muhimu sana ni tusiwaachilie kwanza.
Kabisa.
Manake tusipopata advice, usipopata advice, usipata mtu wa kuongea nao, wenyewe watachukua nani kwa mkononi yao, na hii itakuwa adhari kubwa sana. Tusipoongea na vijana, wenyewe watakaa kwa vikundi zao, wanaanza kuongea wenyewe. Na ile pale unasema, I think kuna ule msemo unasema palipo wazee yeah, lakini sasa tukua vijana peke yetu itakuwa ni shida sana.
Hapaharibiki jambo.
Sasa mimi ningeomba kama sasa hivi ukitembea sasa unasikia kuna watu wanaiba ng'ombe, kuna watu wanaiba baiskeli, watu wanaiba magari. Mbona vijana, na wengi sana ni vijana, mbona vijana wanajipata kwa shida kama hizo? Ni maana yake tumewaachilia sana kama wazazi, tumewaachilia sana kama serikali, na hata kanisani, hata kama makanisa tu tumewaacha. So mimi ningependa tusiwaachilie, manake hii nafasi hii kijana asipojidiscover sasa hivi itakuwa vigumu sana kuendelea huko mbeleni.
Ni msimu wa likizo ambapo familia tofauti zinakutana. Ni wakati ambapo kijana anaweza pata muda mwingi wa kufanya mambo mengi, na inakuwa ni changamoto kwa mzazi ama yule mlezi ambaye anamlea mtoto huyo. Je, wasia wako kwa mlezi ama mzazi ambaye anakutazama wakati huu?
Wazazi wa siku hizi wako na challenge kubwa sana, manake pia kijana ameenda shule, ameona mambo ya mtandao.
Naam.
Sasa kijana ako mbele kidogo kuliko mzazi. So kwanza kabla niongeleshe wazazi, pia na hawa vijana tuko nao.
Kabisa.
Huyu ni mzazi wako. Akuwa hajaenda shule lakini amejaribu kupeleka pale shuleni, msikize. Ni mzazi, na mzazi haezi taka mtoto wake aharibike. So lile mzazi anakueleza, tafadhali msikize kidogo kidogo. Wazazi, unajua sasa wazazi inafika mahali wanafikiria sasa kwa sababu kijana ameenda shule, anaweza make decision yake. Si vizuri sana kumwachilia na kumake decision zake. Itakuwa ni vyema utembee na huyo kijana, umpatie mwelekeo, umpatie kama hata ni vigumu sana, tafuta walimu wale wako karibu na yeye, tafuta wale watu wa marafiki zake wale wanaweza wasikiza. Ukimwachilia kwa sababu amefika ule umri wa miaka 18, huyo kijana tutamharibu. So wazazi, tusiogope vijana wetu. Huyu ni mtoto wako umezaa, ongea naye na atakusikiza.
Naam. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla hatujalikunja jamvi, nataka ni kuregesha nyuma kidogo tuongee swala la mzazi anapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kijana wake hapotezi ile tajriba ama ile kipaji ambaye ametoka nayo shuleni wakati huu wa likizo, kwa sababu tumeona kwa wakati wingi mtoto ako na kipaji mwezi mmoja tu ama mwezi mbili wa likizo ashasahau kila kitu.
Wengi sana hata kucheza mpira.
Naam.
Sisi tulicheza mpira ile tukimaliza high school. Inafika hiyo watu wakifungua shule utaki tena, manake sasa hauna wale watoto utacheza nao. Mzazi, usiachilie mtoto kwa serikali. Ni jukumu lako kwa sababu umemleta kwa dunia. Mambo na talent, mambo na creative art, tembea na yeye, jaribu kuuliza. Nimeona wazazi wengi wamechukua nafasi, wameenda mpaka na vijana wao kuwatafutia mahali. Mbona ukuwe na nafasi ya kutembea na mtoto uende shuleni umtafutie nafasi, na usikuwe na nafasi ya kutembea na kijana wako uende pale watu wanacheza mpira, watu wanafanya acting. Ndio kijana akuwe exposed kwa mambo mengi sana. Akishakuwa exposed kwa mambo mengi sana, itampatia nafasi ya ku make a wise decision. So ni changamoto kwa mzazi, tusiwache watoto tukikila wakati tukilia serikali. Tuko jukumu la kwanza ni sisi wenyewe. Yeah.
Wanasema uchungu wa mwana aijua ni mama.
Ni mama.
Naam. Nataka nikupatie tu dakika moja, neno lako la mwisho kwa mzazi, mlezi ama kijana ambaye anakutazama wakati huu, jinsi anafaa kutumia msimu huu wa likizo kuendeleza ubunifu wao na pia kusaidia familia ama wazazi ukipenda.
Kijana ako pale nje, nataka nimpatie changamoto. Kipata wewe umefika hapa sasa hivi, Ni kumekuwa na process kwa maisha yako. Hukuamka siku moja tu ukajipata hapo, umeenda college, ukafanya attachment, ukafika hapa. So kivijana wote penye wako, kuna kile kitu tunaita kwa kimombo trust the process. Pole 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 utafika pale. Mzazi penye uko pale naye, wacha kutafuta blame game. Tuwe sisi wote, ukiona haiwezekani ongea na wawili watatu, tuelekeze mtoto wetu. Na la mwisho, sisi wote serikali tuko huko nje, tuangalie ni vitu gani tunaweza fanya ili tuamshe nchi yetu. Manake ndugu yangu, tunasema hii ni miaka sijui 60 tupate uhuru, tungali tunakimbizana na maugonjwa, masomo, hizo umaskini.
Naam. Umaskini. Naam.
Hapana. So serikali, changamoto kwa nyinyi wazazi, sisi wote tushikane mikono na tuamshe hii Kenya. Hii Kenya ni mzuri sana, na hii Kenya ni nchi yetu, hakuna mwingine atakuja kutusaidia hii Kenya. Na kila mtu Merry Christmas.
Ah, shukran sana kuntu kabisa.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Kevin Osindo ambaye ni mshirikishi wa kanda ya ICM ama shirika la ICM akitusaidia tu kudadafua kwa kina swala zima la vijana na ubunifu. Kauli mbiu yake ni ikiwa ni tumakinike na tuwaelekeze watoto wetu kwa njia inayofaa. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Naona tayari mwenzangu Ben Troy Njue tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Khalid Abdullahi, nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii. Lensa Odingo amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Kwa heri.